Mtuhumiwa Paul Mushi aliyekamatwa na Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa anaendelea kusota rumande kwenye gereza la Segerea analoshikiliwa kwa makosa ya kuingia kwa jinai na utakatishaji wa fedha. Leo kesi ya Paul Mushi imetajwa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kinondoni na mtuhumiwa Paul Mushi hakufika mahakamani kwa sababu za kiafya. Zoezi la kupambana na matapeli Papa wa ardhi limefikia tapeli namba 3 ambapo tayari watuhumiwa watatu wamekamatwa na wapo kwenye hatua mbalimbali za mashtaka. Mtuhumiwa Johnson Mapululu ameunganishwa na wakili wake aliyetishia kumshtaki Mheshimiwa Waziri kwa makosa ya kugushi nyaraka. Mtuhumiwa Alex Msama amelazwa hospitali ya taifa Muhimbili na ana dhamana. Mheshimiwa Waziri alipotafutwa alijibu kwa ujumbe mfupi, tuache sheria ichukue mkondo wake. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa nini Nektarini alikuwa analipia hizi document? Kwa nini hakukupa na ofa yake original?
Original nilikuwa nayo,
Kwa nini kupata hati?
hati nilikuwa sijashughulikia, nilikuwa na kwenye process ya kushughulikia.
Kwa nini umeshughulikia hujaipata? Na hapa kuna kliniki ukuja.
Kuna wakati
Huyu mama hapa hati yake imechukuliwa, anakuja kwenye kliniki. Kila mtu anakuja kwenye kliniki kufuatilia hati yake. Wewe unakuja kufuatilia kwako.
nimeshughulikia, ni iko wizarani kwamba nasubiri.
Unasubiri upewe hati. Umesha sign draft.
Ndio.
Iko wapi draft yako ya hati?
Sio draft. Nani ile ya maombi.
Kwa hiyo unaomba hiki kiwanja, unaomba kiwanja chako mwenyewe.
Kupata hati baada ya kuwa na ofa.
Ofa iko wapi?
Ofa ipo mheshimiwa, yani sina mwenyewe sasa hivi ni stress, lakini nina historia yake.
Sasa mzee Mushi, nisikilize vizuri. Yaani kutaja jina Paul Mushi huku Mbezi Beach kote wanakujua tabia zako za uporaji wa viwanja vya watu.
Pole mheshimiwa, pole kabisa.
OCD, utaondoka na mzee Mushi. Kamisa baada ya kumaliza kliniki utaenda kuandika maelezo.
Sawa.
Mtaongea na IGP mwenyewe juu ya issue za mzee Mushi. Nataka hili jambo tulisimamie kwa mujibu wa sheria mpaka lifike mwisho.
Amepigwa chupa hapo. Nenda tunawaacha. Sasa tutarudi na nyinyi. Huyu anarudi na kuondoka. Anasema tunamwacha kwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.